Kesha la asubuhi, Oktoba 19 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya pekee uliyotujali asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umeendelea kuwa mwema maishani mwetu. Asubuhi ya leo kwa namna ya pekee sana tunawaleta wagonjwa wote mikononi mwako. Kila ambaye hawezi asubuhi ya leo, ambaye amepata bahati ya kuisikia sauti hii au ambaye ataisikiliza sauti hii hapo baadaye, wote ninawakabidhi mikononi mwako. Fanya uponyaji kwao sawasawa na mapenzi yako. Tumekuja kwako maana tunaamini wewe ni tabibu mkuu, wewe ambaye kwa kugusa magonjwa alikimbia. Asubuhi ya leo jidhihirishe kwa watoto wako, na ndilo ombi letu asubuhi ya leo. Tukiunganisha pamoja na uwepo wa Roho Mtakatifu, tunauomba uwe pamoja nasi. Ufanye hivyo na kuzidi, na zaidi sana tunayojifunza yakatusaidia maishani mwetu katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kielelezo cha Yesu katika unyenyekevu. Limejengeka katika kitabu cha Yohana sura ya 13 ya 14 na 15. Neno la Mungu linasema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende hivyo. Katika mwanadamu kuna tabia ya kujiinua zaidi kuliko ndugu yake, kufanyia kazi nafsi, kutafuta nafasi za juu, na mara nyingi hii imesababisha dhana ovu na uchungu wa roho. Agizo linaloitangulia meza ya Bwana ni kuondoa sintofahamu, kumwondoa mwanadamu kutoka katika ubinafsi wake, katika kujiinua sana, kuwa na unyenyekevu wa moyo utakaomwezesha kumtumikia nduguye. Huduma ya kutawadhana miguu hueleza kwa nguvu umuhimu wa unyenyekevu wa kweli. Wakati wanafunzi walipokuwa wakishindana kwa ajili ya nafasi ya juu katika ufalme ulioahidiwa, Kristo alijifunga na kufanya huduma ya utumwa kwa kuwatawadha miguu wale waliomwita Bwana. Upatanisho wa kila mmoja na mwenzake ndiyo kazi ambayo ilianzishwa kwa huduma ya kutawadha miguu. Kila inapoadhimishwa, Kristo huwapo kwa Roho wake Mtakatifu. Roho huyu ndiye aletaye usadikisho wa mioyo. Kama Kristo alivyoadhimisha kaida hii pamoja na wanafunzi wake, usadikisho uliwajia mioyoni mwa wote isipokuwa Yuda. Hivyo basi tutapata usadikisho pale Kristo anapozungumza katika mioyo yetu. Chemchemi za roho zitakatishwa, akili zitatiwa nguvu, na katika kazi na maisha itavunja kila kizuizi kilichosababisha utengano na mfarakano. Dhambi zote zilizotendwa zitaonesha kwa uwazi zaidi kuliko zamani, kwa kuwa Roho Mtakatifu atazileta katika kumbukumbu zetu. Kwa kutawadha miguu ya wanafunzi, yeye Yesu alisema, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo. Hapa Kristo alikuwa akianzisha dini ya utumishi. Kwa tendo la Bwana wetu, tendo hili la fedheha lilifanywa kuwa huduma takatifu. Lilipaswa kutazamwa na wanafunzi ili kwamba waweze kuyahifadhi akilini mafundisho yale ya unyenyekevu na utumishi. Hii ni Oktoba 19 na mada inasema kielelezo cha Yesu katika unyenyekevu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.